Okay, karibuni. Katika episode iliyopita tulianza kuongelea condition statement, tukaongelea kitu kinaitwa if statement na tuliunganisha mpaka tukafikia kwenye if else statement na else statement. Sasa katika episode hii tutaangalia condition statement nyingine ambayo inaitwa case. So bila kupoteza muda tuanze. Katika project yetu ambayo ni PHP for beginners, nataka ni create faili jingine. Hili faili nitaliita case, niite switch.php. Okay, nitafunga index. So sasa hivi tuna switch. Kwa hiyo ningependa kutengeneza code sasa ya PHP. Sasa katika switch nisingependa kutengeneza HTML kama tulivyozoea, maanake tumezoea kutengeneza HTML. Tulizoea kuandika kwamba HTML alafu tukawa tunaandika kodi yetu ya HTML, alafu ndani ya HTML tunaandika PHP. Lakini hapa nisingependa kufanya hivyo kwa sababu nataka tu nionyeshe kwamba tunaweza tukaandika PHP hivi peke yake katika faili na ikafanya kazi tu kama kawaida. So tuangalie syntax ya kuandika switch. Now switch tunaandika switch, alafu tunafunga bano, alafu tunafungua ndani. Kwa hiyo ukiangalia syntax nyingi za katika PHP zinafanana. Ni zoom in kidogo. Syntax nyingi katika PHP zinafanana, namaanisha uandishi wake. Mfano tuliangalia if tukaona hii ndiyo syntax yake, tukaangalia for tukaona hii ndio syntax. Vitu vingi sana vinafanana. Kwa hiyo switch inaandikwa hivi. Sasa kabla sijaanza kuelezea vitu ambavyo vinakaa ndani ya switch, ningependa kuelezea kwa nini tunatumia switch. Muda mwingine katika programming unakuwa umepewa kitu, mfano jibu, alafu lile jibu inabidi useme kama jibu ni sawasawa na 2, basi inabidi umwambie user ya kwamba jibu lako ni sawa kama siku ya leo ni Jumapili, au kama jibu ni 3, basi itabidi umwambie user jibu lako ni sawa kama leo ni Jumanne, au kama jibu ni 5, basi inabidi umwambie user kwamba jibu lako ni sawa kama leo ni Jumatano. Sasa hii tunafanyeje? Tukiangalia katika episodi zilizopita tunagundua kwamba hii taski inaweza ikafanyika kwa if. Inamaanisha unaweza kumwambia user if jibu ni sawa sawa na 2, basi ukaandika kwamba jibu lako ni sawa kama leo ni Jumapili, alafu ukamwambia else if, ukaendelea kutaja logic zote, lakini tunaweza tukatumia hiyo logic kwa kutumia switch. Kwa hiyo switch inafanya kazi kama if inavyofanya kazi, ndio maana hizi zote zikaitwa ni conditional statement. Kwa hiyo hapa kama nikipewa kitu kinaitwa jibu ni sawa sawa na value fulani, mfano 5. Kwa hiyo humu ndani nataka nimwambie kama jibu ni sawasawa na 5, basi echo jibu lako ni sahihi kwa siku ya Jumapili. Itafanyeje? Kwa hiyo mimi katika switch nitaweka kitu ambacho tunataka kukipima. Kwa mfano sisi tunataka kupima jibu, kwa hiyo hapa nitaandika jibu, alafu ndani sasa ndio nitaanza kuweka zile case, kumaanisha yani kama kitu fulani kitatokea katika hili jibu basi fanya kitu fulani. Kwa hiyo kama jibu letu linawakilisha kitu fulani basi fanya kitu fulani, ndiyo maana ya hii program. Kwa hiyo hapa utasema case, kama hili jibu litakuwa ni 5, unafunga hivi. Hapa katikati unaweka kodi. Kwa hiyo kodi zako zote za kesi zitakaa hapa kati. Kwa hiyo hapa mimi ninaweza nikamwambia echo jibu sawa kwa Jumapili. Alafu mwisho wa kesi hapa itabidi ufunge hichi. Kwa hiyo kufunga hichi unaandika kitu kinaitwa break. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoandika switch statement. Ni kwamba unaandika switch, alafu humu ndani unapitisha ile paramita ambayo wewe unataka itestiwe au iangaliwe. Kwa hiyo hapa nimepitisha jibu, inamaanisha humu ndani tutakuwa tunaangalia hilo jibu ni sawasawa na ngapi au ni sawasawa na nini, alafu kama condition itakuwa imematch, basi ile kesi yake ambayo iliyo match basi ndio itafanya kazi. Kwa hiyo kimfano, kama unataka kuangalia kama jibu ni 4, unaweza ukaja hapa ukaongeza kesi sasa, yani maana yake kama jibu lako wewe ni 4, basi utafunga Hivi vikoloni, alafu chini utamwambia kama jibu ni 4 basi echo, utasema jibu ni sawa kwa Jumanne. Vile vile napo utabidi uje ku break chini. Kwa hiyo una break. Break inamaanisha kwamba hichi kitu kinaishia hapa, na kama hii kodi imerun, basi hizi kodi nyingine zote zinazofuata baada ya hapa hazitorun. Kwa hiyo ndio maana ya break. So hii ndio syntax ya kuandika switch statement. Kwa hiyo kama jibu litakuwa ni sawa sawa na 5, basi hii kodi ndio itakayorun. Kama jibu itakuwa ni sawa sawa na 4, na hii kodi ndio itakayorun. Lakini kuna kitu cha mwisho ambacho kinakuja ni kwamba kama jibu sio 5 wala sio 4, kuna kodi unaweza ukasema kwamba irun yenyewe. Kwa hiyo hii tunasema ni default. Kwa hiyo default yenyewe itarun kama vitu vingine vyote vimekataa kurun. Kwa hiyo naambia jibu sio hilo. Kwa hiyo kama default itarun, inamaanisha hizi conditions nyingine zote za juu zimekuja false, inamaanisha hazijarun. Na hii default sio lazima kuifungia break. Kwa hiyo tuliona hapa tunafungia break kwa nyingine, lakini kwa default haina haja ya kufungia break kwa sababu default ndio ya mwisho na code ita terminate. Kwa hiyo kama nikija katika browser nikiandika jina la project la faili yetu hapa ambayo inaitwa switch, kosea, switch.php, tunaona jibu sawa kwa Jumapili, na jibu sawa kwa Jumapili ni jibu sawa kwa Jumapili, inamaanisha jibu letu tulilolitesti ni 5. Kwa hiyo hapa nikibadilisha nikiweka 4, kwa tunategemea kupata jibu ni sawa kwa Jumanne. Nimebadilisha hapo, nilikosea kidogo, Jumanne. Kwa kama nikija nikirefresh tunaona jibu ni sawa kwa Jumanne kwa sababu jibu limekuja kupatikana kumbe ni sawa sawa na Jumanne. Lakini kama nikiweka 6 hapa, basi hizi zote zitakuwa ni false, inamaanisha kesi ya kwanza itakuwa sio, kesi ya pili itakuwa ni sio, lakini default itarun kwa sababu vitu vyote vya huku juu vimeonekana kwamba sio. Kwa hiyo kama nikija hapa nikirefresh, tunaona jibu sio hilo. Kwa hiyo inamaanisha condition zote za juu, inamaanisha hizi kesi zote za juu zimeonekana kwamba sio, na default imerun, kwa kodi imeterminate hapo. Kwa hiyo hii ndio syntax ya kuandika switch. Switch tutazitumia sana katika programming. Ni kati ya vitu ambavyo ni muhimu kuvijua. So na imani umeelewa. Kama hujaelewa, basi unaweza ukarudia tena kuangalia hii video au kutafuta materials ambayo yanaendana na hii concept. So na hisi umeenjoy, tukutane tena katika episode inayofuata. Asante.